Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Januari, nisaidie kidogo huku mbele. Kidogo tu. Umewahi kukaa lakini nilitamani utafute watu watatu wanne uwasalimie alafu ndio ukae. Kwa hiyo hebu toka hapo ulipo, tafuta watu wengine watatu wanne wasalimie, alafu rudi ukae. Rudi ukae katika uwepo mzuri wa Bwana. Glory to God, glory to God. Hallelujah. Umemsikia Haruni alichosema? Anasema tunapoambiana tusalimiane, hakuna mtu anakumbuka kupanda juu kumsalimia mchungaji. Maana mnajua mchungaji ni nguzo, sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tumpe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Hallelujah. Kina mama vigelegele, kina baba miluzi. Hallelujah. Amen, amen. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema sana. Hebu watoto wa Kisutu naomba msimame. Watoto wa Kisutu, alafu naomba njooni mbele. Njooni huku mbele. Hallelujah. Yaani mbele sio hivi, mbele huku niliko. Njooni juu. Hawajamaliza mtihani, lakini Jumapili iliyopita tuliomba nao. Natamani Jumapili hii tushukuru nao. Kuna ambao wanamaliza mtihani nafikiri kesho. Kuna wengine watamaliza mtihani wiki ijayo, lakini kwa sababu walikuja kumwomba Mungu, natamani pia tumshukuru Mungu pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema usijisumbue kwa neno lolote. Njoni, njoni msiogope. Njoni msiogope. Msijisumbue katika neno lolote, bali kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na nani? Na Mungu. Ile pamoja na kushukuru, pamoja na kushukuru. Kwa hiyo naomba tunyoshe mikono kuwaelekea wakati tunamshukuru Mungu. Njoni, sio lazima mkae mstari mmoja kama vile mnagaiwa uji. Sogeni tu, sogeni, sogeni, tuwe hapa katikati. Amen, amen. Naomba tunyoshe mikono kuwaelekea. Tunyoshe mikono kuwaelekea watoto. Naomba muinue mikono yenu mbele za Bwana. Mungu, ninalibariki jina lako kwa ajili ya watoto hawa thamani, na sio hawa tu, na wenzao wote ambao hawajawakilishwa hapa, ambao wanaendelea kufanya mitihani yao ya form 6. Kuna wengine wanamaliza kesho, wengine wataendelea mpaka wiki ijayo. Kama ambavyo umeanza kuwasaidia, Mungu tunaomba ukaendelee kuwasaidia. Nasi Mungu tunakushukuru kwa jinsi ambavyo unawasaidia. Tunakushukuru kwa ajili ya maksi za ajabu ambazo unaenda kuwapatia. Tunakushukuru kwa ajili ya ufaulu wa ajabu ambao pia unaenda kuwapatia, e Bwana. Asante kwa sababu idadi ya Division 1 mwaka huu itazidi ile ya mwaka jana, ya Division 2 itazidi ile ya mwaka jana. Tunafuta kabisa Division 4, ikibidi ziwepo Division 3 chache sana, e Bwana, kwa utukufu wa jina lako. Libarikiwe jina lako, litukuzwe na kuhimidiwa katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Asanteni watoto, mnaweza mkarudi kwenda kukaa. Hallelujah. Hallelujah kanisa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye shule ambayo tunaendelea nayo, tuko kwenye eneo la mahusiano. Sema pamoja nami hilo neno mahusiano. Mahusiano alafu yanaenda kwenye ndoa, na ndoa ambayo inatupelekea kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mahusiano yenye afya yanazaa ndoa zenye afya, ndoa zenye afya zinazaa familia zenye afya, na familia zenye afya zinatengeneza makanisa, jamii na taifa lililo na afya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna kitu ambacho adui anakishambulia sana katika nyakati zetu, anashambulia sana familia. Na haanzi huko juu kwenye familia, anaanzia kwanza huku kwenye mahusiano. Akitukoroga kwenye mahusiano, atahakikisha ametukoroga kwenye ndoa, na akitukoroga kwenye ndoa, hatimaye anakoroga na familia vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote asitudanganye. Mgeukia jirani yako mwambie usidanganywe na mtu. Ukikosea kwenye mahusiano utakosea kwenye ndoa, na ukikosea kwenye ndoa utakuja kukosea vile vile kwenye familia.
Shetani akifanikiwa kuvuruga mahusiano atakuja kuvuruga na ndoa, na akifanikiwa kuvuruga ndoa ataivuruga na familia vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mara chache sana na sijakutana na mahali ilipotokea. Huwa ndoa ikishavurugika, familia nayo inavurugika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huku nyuma sijui umeniongeza sana au huku ndio imekata mbele? Huku nyuma nipunguze, ulichokiongeza kipunguze kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu cha pekee ambacho hapo iko sawa. Kitu cha pekee ambacho kitaenda kurudisha kila kitu mahali pake, kila kitu mahali pake, ni neno la Mungu lipewe nafasi yake. Neno la Mungu lipewe nini? Nafasi yake. Biblia inatuambia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza, sio lazima ufungue, unajua ile andiko hata wewe kwa moyo. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ninashawishika. Wakati Mungu alipokuwa anaziumba mbingu na nchi, aliziumba zikiwa kamili, hazina shida. Kwa hiyo kuna kitu kilitokea kati ya mstari wa kwanza na wa pili mpaka tunakuja kusoma ile hali ambayo tunaikuta katika mstari wa pili. Katika mstari wa pili anasema kwamba nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Anasema na giza likafunika uso wa vilindi vya maji. Lakini pamoja na hali ya ukiwa, utupu na giza kufunika uso wa vilindi vya maji, kuna habari ya tumaini, kuna tumaini kidogo mwisho wa mstari wa pili. Anasema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Alafu sura ya tatu, na mstari wa tatu, neno la Mungu linasema Mungu akasema iwe, ikawa, akaona kuwa ni njema. Kwa hiyo kilichoanza kushughulika na ile hali ya ukiwa, giza na utupu ni lile neno la Mungu ambalo lilianza kuachiliwa tena na tena na tena na tena katika ile hali ya giza, ile hali ya ukiwa na ile hali ya utupu. Moja ya vitu ambavyo Mungu atusaidia kuelewa, mwanadamu ni zaidi ya kiumbe cha kimwili, ni kiumbe cha nafsi na ni kiumbe cha kiroho. Na kuna uwezekano kabisa ukapevuka kimwili, lakini bado hujapevuka kinafsi na hujapevuka katika roho. Uko tayari kwa mahusiano yenye afya wakati peo zako zote tatu zinapokuwa zimepevuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Umri ukifika na ulikuwa unakula vizuri, yani binti atavunja ungo, kijana atabalee. Lakini kule ndani kwenye nafsi kuna pevuka kwa kadiri ya maarifa ambao unayapata. Kadiri ya maarifa. Hebu sema pamoja nami, kadiri ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kule kwenye roho ni kwa kadiri ya uchaguzi wa kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Haleluya. Na kwenye neno la Mungu kuna taarifa za kutosha kwa habari ya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zile taarifa zinatuongoza tusikosee, lakini taarifa hizo pia tukikosea zinatusaidia kurudi kwenye njia. Ile kwamba umekosea, hebu mgeukie jirani yako mwambie ile kwamba umekosea, using'ang'anie kwenye kule kukosea kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linapokuja kama ambavyo anasema kwenye Zaburi nafikiri 107 na mstari ule wa 10, 20, anasema hulituma neno lake, hulituma neno lake, huwaponya na huwatoa katika maangamizo yao. Mimi naamini haijalishi uko kwenye maangamizo ya mahusiano kiasi gani, ukiruhusu neno la Mungu linakutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka nafikiri ile andiko pia wote tunalijua kwa moyo, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hapo mwanzo kulikuwa kwa nini? Neno. Naye neno alikuwa kwa nani? Alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa nani? Mungu. Kwenye mstari ule wa pili, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Mstari wa tatu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akifanyika chochote ambacho kilifanyika. Anasema ndani yake mlikuwa na uzima, na huo uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Anasema nuru inaangaza gizani. Haleluya. Na wala giza halikuweza kufanya nini? Halikuiweza. Kwa hiyo ruhusu tu nuru ya neno la Mungu iangaze kwenye giza lako, na hilo giza halitaiweza hilo neno. Neno lina nguvu kuliko giza iliyokukamata. Ukiruhusu neno litakutoa katika giza ambalo limekukamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakati Mungu anapotusaidia, hebu tukubali atusaidie. Kuna andiko moja liko kwenye Matendo, utanisaidia kulipata. Liko Matendo najua. Anasema kwamba zama za ujinga alijifanya haoni. Kwa Kuna vitu zilifanya kwa sababu hatujui, Mungu akajifanya haoni. Lakini sasa dawa ya Mungu, dawa ya Mungu, dawa ya Mungu ni kutufanya tujue, alafu anatuamuru tutubu. Ni ngapi? Matendo 17:30. Hebu tukimbie hapo mara moja, kanisa la Mungu. Matendo sura ya 17 na mstari wa 30. Matendo sura ya 17, Januari haina high mid nikatie kama DB moja hivi. Matendo 17 na mstari ule wa 30. Anasema hivi: basi zamani zile za ujinga, na ujinga sio tusi. Mtu akikwambia wewe ni mjinga akutukani. Anakuambia ni kama anakuambia tu hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiburi ni kufikiri unajua. Unyenyekevu ni kujua hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna usemi mjini anasema utajua ufanye nini? Hujui. Na kwa kadiri maarifa yanavyokuja kwetu tunagundua ni kwa kadiri gani hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yale maarifa hayaji kutuzozodoa. Sijui ni kuzozodoa au kuzodoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuzodoa. Wamasai Kiswahili chetu ndio hivyo tena. Hayaji kutuzodoa. Hayo maarifa hayaji kutuumbua. Yanakuja kutuonyesha tuko wapi. Afu anakuja kutuonyesha jinsi ya kufanya nini, ya kutoka. Kwa hiyo anasema hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Lakini nafikiri ni Zaburi 68:20 anasema kwamba Mungu wetu ni Mungu wa kufanya nini? Wa kuokoa. Na njia za kutoka mautini zina nini? Zina Yehova. Na huyo njia ya kutoka mautini anaitwa Yesu Kristo. Alisema kwenye Yohana 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli, mimi ndimi uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo Yesu ukiangalia kwenye Yohana 1:14 ni neno limefanyika mwili. Ukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 13 anaitwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno la Mungu linatusaidia kutoka katika hali ya uangamivu. Na uzuri moja, Mungu akikutoa kwenye uangamivu anakurejesha. Hebu sema ananirejesha. Na kanuni za urejeshaji, anakurejesha katika hali iliyo mara saba bora kuliko ile uliyoipoteza. Anakurejesha katika hali iliyo mara saba bora kuliko ile uliyoipoteza. Kwa sababu mwivi akijulikana atalipa mara ngapi? Mara saba. Lakini vile vile anatuahidi kwamba atarejesha kwetu miaka iliyoliwa na nzige, parare, madumadu na tunutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kila mmoja wetu anafahamu, kila mmoja wetu anafahamu kwamba tunapokuwa kwenye mahusiano yasiyo sahihi, yale mahusiano yanatutafuna. Mgeukie jirani yako mwambie usijikaushe, unaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanatutafuna. Na jambo moja ambalo nalitamani Mungu atusaidie sisi ambao tumetafunwa na mahusiano vibaya, ili tuwasaidie na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kati ya vitu ambavyo havizungumzwi manyumbani, hatuzungumzi masuala ya mahusiano. Yaani tunaruhusu sekta ya elimu iwape watoto wetu sex education. Na wanayewapa sasa. Sio poa. Kuna matransgender humo ndani. Wanawapa wanawafundisha kwamba kuna kitu cha usagaji, wanawafundisha kuna kitu cha ushoga. Yaani ndio vitu ambavyo wanawafundisha. Kwa hiyo wazazi wa Kikristo, na kila mmoja wetu hapa ni mzazi, mgeukie jirani yako mwambie wewe ni mzazi. Hata kama mtoto hajatoka nje anatembea yuko kiunoni mwako, anasubiri tu wakati aje atoke. Sasa tujifunze kuanza kuwa wazi na watoto na wazazi. Ni rahisi kuwa wazi na mtoto kabla hajabalee na kuvunja ungo, ili sasa akibalee na kuvunja ungo awe na uhuru wa kuja kuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu lazima mtoto wa kiume atakapobalee atachanganywa na ile hali kwamba mbona zamani nilikuwa nacheza na watoto wa kike na sisikii kitu, mbona siku hizi nikiangalia watoto wa kike inaniathiri moyoni, inaniathiri mwilini, nini kinatokea? Sasa akija kukuuliza ambia wewe una pepo, acha. Hana pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna, kuna vitu vinaendelea katika maisha yake ambayo anahitaji maarifa kujua jinsi ya kuvidhibiti. Anahitaji maarifa jinsi kujua, anahitaji maarifa ili kujua jinsi ya kufanya nini? Jinsi ya kudhibiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya ishara kwamba mtoto wa kiume amepevuka, hamwangalii mtoto wa kike namna alivyokuwa anamwangalia mwanzoni. Hamwangalii. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika mtoto wa kiume.
Mtoto wa kike semani hamwangalii mtoto wa kiume vile alivyokuwa anamwangalia. Sasa zile hisia zinapoinuka, lazima watoto au vijana wa Kikristo wawe na elimu ya Kikristo ambayo itawasaidia kujua jinsi ya kunavigate katika haya maji ya hatari. Kunavigate katika maji ya hatari. Zamani kulikuwa na mafundisho ya jando na unyago. Siku hizi hakuna, tunapeleka watoto kutahiriwa mahospitalini. Na wanaenda tu kuvuliwa magovi huko, basi imeisha. Lakini govi la ujinga hawavuliwi, na linavuliwaga wakati ule wa mafundisho ya jando na mafundisho ya unyago. Sasa hata kama wewe huwainui, huwa raise watoto wako kimila, lakini unawajibika kuwafundisha. Unawajibika kuwafundisha, wanatakiwa kujua. Hebu angalia mama yake na Lemueli. Hivi wanafunzi wa Biblia. Lemueli si ndo alikuwa ndo Sulemani? Hilo jina lilitoa wapi? Hebu tuende kwenye kitabu cha Mithali. Nataka uone. Kina mama, semeni abe. Ni kazi yenu kufunda watoto wa kiume. Mama huwezi ukamfunda mtoto wa kike, jua hilo. Kazi ya wababa ni kufunda watoto wa kike. Na ndio maana kuna bond kati ya mtoto wa kike na baba na mtoto wa kiume na mama yake. Sasa baba, usifikiri kwamba mwanao anataka akupindue. Imeumbwa hivyo ili tutakwenda kuona tunavyoendelea, ili nafasi ya mwanamme katika moyo wa binti ujazwe na baba yake, ili siku ile anapoolewa sio kwamba tu anaenda kumkabidhi kimapokeo, lakini ni kweli anamtoa moyoni mwake na anamkabidhi kwa mwanamume mwingine. Kadhalika kuna bond ya ajabu kati ya mtoto wa kiume na mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana mtoto wa kiume akabalaswa na baba yake, akianza kumuuliza baba yake mambo ya ndani yanayohusiana na mambo ya mahusiano, ila akimuuliza mama yake atamjibu vizuri. Inawezekana mtoto wa kike akabalaswa na mama yake anapoanza kuuliza maswali ya ndani ya maswali ya mahusiano, ila akimuuliza baba yake atamjibu. Hiyo ni kama baba yake anauelewa. Hebu sema kama baba yake anauelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko tunaelekea wapi vile? Mithali sura ya 31. Anasema maneno ya mfalme Lemueli, mfalme Sulemani, mausia aliyofundishwa na mama yake. Huyu Lemueli ni mtoto wa kiume ni wa kike? Jamani, mtoto wa kiume ni wa kike? Mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna maneno ambayo mfalme Sulemani alikuwa nayo ambayo ni matokeo ya mausia aliyofundishwa na mama yake. Akaambiwa na mama yake, ni nini mwanangu? Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Usiwape wanawake nguvu zako. Sasa sio wanaume tu wanawapa wanawake nguvu zao, wanawake pia wanawapa wanaume nguvu zao. Wanawake pia wanawapa wanaume nguvu zao, kwa sababu wanawake pia wana nguvu. Na hatuzungumzii nguvu za misuli, nguvu za maamuzi, nguvu za kifedha, nguvu za kiuchumi na kadhalika. Wakati tutakapokuja kushughulikia hilo jambo tutalishughulikia kana. Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme. Na vile vile mwanamke, binti, kuwa makini, moyo wako usimpe yule ambaye anaharibu malkia aliye ndani yako. Ndani ya kila binti kuna malkia, ndani ya kila kijana wa kiume kuna mfalme, na kuna wanaoharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, mtoto wa kiume, binti sahihi kwa ajili ya maisha yako atamtoa mfalme aliye ndani yako. Sikiliza, mtoto wa kike, kijana sahihi kwa ajili yako atamuibua yule malkia aliye ndani yako, sababu ndani ya kila binti yuko malkia, ndani ya kila kijana yuko mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na inatakiwa kwenye ndoa, yani ile ndoa yenu iwe ni ufalme wenu. Hebu sema ufalme wetu. Na kichwa cha kila nyumba sawa ni baba, lakini yule baba mule ndani ya nyumba ni mfalme, ni mfalme. Ndio maana anasema hivi kwenye Zaburi, angalia Zaburi ya 45. Zaburi sura ya 45. Hapa bado sijaanza kufundisha, najitafuta ili niingie kwenye line ambayo nataka niingie. Sasa kila nikitaka kuingia nakuta njia imeziba. Kwa hiyo nazunguka zunguka ili ni mazingira yawe sahihi niingie, nianze. Kwenye kitabu cha Zaburi ya 45 pale mstari wa 10 na wa 11 anasema, sikia binti, Na binti sio mtoto mdogo, usiseme kwamba na umri mkubwa usiniite binti. Binti ni yeyote ambaye hajaolewa. Yeyote ambaye hajaolewa, hata kama una miaka 70, kama hujaolewa, binti. Hallelujah. Usijizeeshe kabla wakati. Sema sitajizeesha kabla wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na binti zangu sikilizeni, swala la muonekano ni zaidi ya vipodozi. Swala la muonekano inategemeana na hali ya moyo wako. Hali ya moyo wako. Nitafutie lile andiko linasema kwamba hekima iliyo katika moyo wa mwanadamu hufanya uso wake ung'ae. Wakati namaliza kusoma liwe tayari ili tuweze kulisoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali ya moyo wako ukoje? Kama hali ya moyo wako haijakaa vizuri, mama, dada yangu, binti yangu, utaweka layer upon layer upon layer ya makeup mpaka utaonekana kama vile umemake up mtu aliyefariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kule ndani kwanza kukae sawa, afu ukitengeneza huku nje, kunakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naomba niulize swali. Sema uliza pastor. Hujawahi kumwangalia mtu ambaye umemzoea alafu unaona ghafla nuru imeondoka usoni? Nuru. Yaani unashindwa kuelezea, sio taa, sio mng'ao. Kuna kitu kinaitwa nuru inaondoka. Nuru inaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanangu pale nyuma, namshukuru Mungu leo nilipokuangalia nuru ya ajabu niliona imerudi usoni. Kuna wakati iliondoka. Na sio nuru ambayo inatokana na kupaka mafuta ya nazi. Kuna nuru fulani hivi ambayo inasababishwa na kitu kinaendelea ndani ya moyo. Kinaendelea ndani ya nini? Ya moyo. Bwana Yesu. Hujai ku notice. Yaani sio kwamba eti amepauka, lakini kuna hajapauka kwa maana amejipaka lotion, kajipaka cocoa butter, kwa hiyo hajapauka, ila kuna nuru fulani huioni kwa sababu ya hali ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na hebu twende kwenye nisome mstari wa 10 na 11. Hilo andiko unalitafutaje ndugu yangu? Angalia. Anasema sikia binti utazame, utege sikio lako. Anasema wasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Sasa wakati Biblia inaposema wasahau, haimaanishi wafute. Anamaanisha tu kwamba vipaumbele vyako vitabadilika. Hebu sema vipaumbele vyangu vitabadilika. Oyo maana kubali kataa. We mtafute, yani mtafute binti yote ambaye ana mahusiano mazuri na baba yake. Yaani baba yake ndio mfalme wa moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimguse baba yake, utakuwa unagusa vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu baba yake ni mfalme wa moyo wake, na kwa sababu sasa anaenda kwa mume wake, anatakiwa yule ambaye anachukua nafasi pale ndani awe ni mume wake. Sasa sio rahisi kwa binti kumwondoa baba yake moyoni kama baba yake alifanya wajibu wake. Sio rahisi kumwondoa. Lakini anaambiwa wasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Kwa hiyo mtoto wa kiume, angalia mtoto watu unapomwoa, kumbuka alitoka kwa baba yake. Baba yake alikuwa anampenda. Baba yake alikuwa anamtunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watoto wa kike wengine na wafahamu wanafanya kazi na wanapata hela, lakini akitaka kusuka anaenda kwa baba yake, anambia naomba hela za kusuka. Anambia wewe mtoto si una hela? Anambia nazo ndio, lakini nataka nisuke na hela yako baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akisikia anataka nguo nzuri, sio kwamba hana hela, anamfuata babake, anambia baba naomba hela ya nguo. Mwanangu si unafanya kazi, unatengeneza hela kuliko mimi. Anasema ndio baba, nafanya kazi, natengeneza hela kuliko wewe, lakini nataka nijisikie natembea barabarani, nimevaa nguo ambayo nimenunuliwa na baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe mwanaume jichanganye mke wako kwa sababu ana kipato, alafu usiwe na mtunza. Utakapoondoka haraka huko moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama utakuta kama mtoto wa kike amefiwa na baba yake, unaanza kumuona anatoka machozi. Ukimuuliza nini, nimemkumbuka baba. Naambia wewe na wewe acha bwana, baba si ameshaondoka. Baba ameondoka, pengo lake lijazibwa, wewe ndio unatakiwa kuliziba. Si niko hapa mume wako, unamtunza? Unamwangalia? Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya vitu ambavyo binti hataki, subiri utanipa hilo andiko. Moja ya vitu ambavyo binti mtoto wa kike akiolewa hataki kusikia, akija kwa mume wake anataka hela, anaambia sina. Usimwambie huna. Hata kama huna, mwambie kwamba naomba basi nizitafute nikupe kesho au kesho kutwa. Lakini ukimwambia sina, anavyoelewa sio kwamba huna, anachosikia yeye sitaki kukupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho anachosikia.
Kwa hiyo kuwa makini hata kama huna. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie bwana, nipe siku mbili tatu nitakupatia hiyo hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuomba hela ya kusuka, na wakati unatafuta hela za kusuka ukamwona amesuka, usiseme maafu amepata hela za kusuka. Tafuta hiyo hela, mpatie, mwambie hii hapa hela ya kusuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa au ataenda kusuka na hizo nywele, ataenda kusuka na hiyo hela baadaye, au pale alipotoa akasuka anairudishia. Watoto wa kiume lakini mko humu ndani au nimebaki na watoto wa kike tu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtoto wa kiume tafuta hela, tafuta hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Usichague kazi. Kila kazi ina faida. Tafuta hela. Mwambie jirani yako tafuta hela. Si mnamfahamu yule mtu kwenye Instagram mwenye bonge la pua na macho na midomo anasema tafuta hela, VX sio gari ya serikali. Tafuta hela ili usinunue nguo kwa kuinama. Tafuta hela mtoto wa kiume. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio mtoto wa kike asahau, lakini inabidi umfanye asahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha mke wako anakula vizuri kuliko alivyokuwa anakula alipokuwa nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine ukitembelewa usisubiri akuombe. Usisubiri akuombe. Wewe mwambie tu, mpenzi, hii hapa hela. Anauliza ni ya nini? Nikanunulie mayai. Anaambia sijui, ni juu yako wewe, utafanya nini na hiyo hela? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kinaitwa kuspoil. Hebu sema kuspoil. Kumharibu. Bwana Yesu asifiwe. Umepata hela, umepata milioni 50, unakata 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Naambia mke wangu, najua huna mahitaji kiasi hiki, lakini basi nimekutunuku tuchukue hii hapa. Kafanya unachotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu atakachofanyia usimuulize. Hebu mwambie jirani yako usimuulize. Hata kama ana simu akanunua simu nyingine haikuhusu. Umempa akatumia anavyotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo unavyomfanya asahau. Ndivyo unavyomfanya nini? Asahau. Na mtoto wa kiume sikia, mke wako akikuita daddy, hebu sema daddy. I say, hesabu ni heshima kubwa kuliko heshima yoyote ambaye mtoto wa kike anaweza akakupa kama mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema vile kirahisi, ina maana ni namna yao ya kusema mpenzi wangu umejaza sawa sawa nafasi ile aliyoijaza baba yangu kabla hajanikabidhi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikie mtoto wa kiume, mke wako akikuita kwa jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Akuite jina lako. Na aje akuite jina lako la utotoni huko. Yaani ina maana kwamba there is some serious talk inakuja. Yaani umezoea kumsikia akikuita honey, dear, afu ghafla Elisha. Yaani kaa vizuri. Kuna kitu sio kizuri sana kinakuja. Hivi tunaelekea wapi lakini tunaelekea wapi kwenye hiki kitu? Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi mstari wa 11 anasema naye mfalme atautamani uzuri wako. Sasa naomba nizungumze na watoto wa kike kidogo. Kwa nini wanaume hawatamani uzuri wa mwanamke mpaka mwanamke anapowasahau watu wa nyumbani kwao? Kwa sababu mwanaume ana tabia kama mfalme mwingine yeyote. Mfalme ana himaya. Kingdom. Kingdom ni king's domain. Kwa hiyo mfalme ana ufalme, ni himaya ya yule mfalme. Kama kuna kitu wanaume hawapendi, hawapendi kilicho chao cha thamani ashare na mwingine. Hebu sema ashare na mwingine. Anahisi sio kwamba tu ananyang'anywa wa kwake, anahisi kuna mtu anaingia katika ufalme wake. Na mwanaume hapendi hiyo. Nisikie mimi ni mwanamume nayeongea na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna mtu aliniuliza swali akasema, Pastor, kwa nini mwanamume akicheat ni rahisi sana mwanamke wake kumsamehe? Kwa nini mke akicheat mwanamume ndo anamalizana naye hapo hapo?
Kwa sababu kwa mwanaume anavyochukulia mwanamume mwingine kumchukua mke wake na mwanamke anavyochukulia mwanamke mwingine kumchukua mume wake ni vitu viwili tofauti. Mgeukie jirani yako mwambie ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme atautamani uzuri wako. Hasemi mwanaume atatamani uzuri wako. Huyo mwanaume ndiyo, lakini anasomeka kama mfalme. Mfalme ana himaya, akisikia kutishiwa atapigana. Hebu sema atapigana. Haijalishi ameokoka, haijalishi ni Yesu, haijalishi ni nani. Akisikia ametishiwa atapigana. Sio lazima apigane kwa kurusha ngumi, lakini atafight. Akiona haeleweki anarudi tu nyuma, anaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna kitu mtoto wa kiume, nisikieni watoto wa kike, kuna kitu mtoto wa kiume lazima awe na uhakika ni cha kwake na ni cha kwake peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nini ni hicho? Mke wake. Sema pamoja nami, mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako. He is your Lord. Sio bwana kwa maana ya mume, bwana kwa maana ya aliye juu yako. Sara, tutakwenda kuona wakati tunapita kwenye maandiko huko mbele kwamba Sara ambaye ni mfano wa wanawake wote alimuita mume wake Bwana. Alimuita mume wake nini? Bwana. Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa kanisa, uhusiano wake na kanisa unafananishwa na uhusiano kati ya mume na mke. Kama kanisa linavyomwona Yesu ni Bwana, kadhalika mke amwone mumewe kama Bwana. Mume wako anapokuwa bwana wako, sio kwamba anakutawala kama mtumwa wake, sio kwamba anakumiliki kama gari lake. Ni kwamba tu ndani yake anasikia kutulia, kwa sababu anajua huyu mke wangu ni wangu na ni wangu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema maana ndiye Bwana wako nawe umsujudie. Sio umsujudie katika kumwabudu. Anapotumia neno kumsujudia, anatumia tu neno kumheshimu. Anapotumia neno kumheshimu linamaanisha vile vile kumstahi. Hebu sema hilo neno kumstahi. Hivi vitu vyote tutakutana navyo. Nisikie binti yangu, nisikie dada yangu, kama kuna kitu wanaume hawakielewi, hawaelewi mwanamke anayezungumza bila breki. Hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiandae kama unataka kuzungumza na mume wako, mazungumzo yako yawe mafupi, usijirudie rudie. Unapojirudia rudia inakuwa kama anasikiliza CD iliyotoboka, na wanaume hawapendi kusikiliza CD iliyotoboka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijirudie rudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sema kwa upole na kwa kustahi. Kustahi maana yake utachagua maneno, hutasema yote unayosikia moyoni. Biblia inasema wazi, anasema mpumbavu huyasema yote yaliyo moyoni mwake. Sasa kama ambavyo Ayubu alimwambia mke wake usiwe kama mwanamke mpumbavu, hakumwita mke wake mwanamke mpumbavu, lakini akasema kwamba mke wangu, unakoelekea umeshaanza kufanana na wapumbavu, na usipoangalia utakuja kuwa mpumbavu. Usiongee kama mwanamke mpumbavu. Suleiman na hekima yake yote, na Suleiman kama alikuwa anakerwa na sauti za wanawake, alikuwa anafanya nini na wanawake 1000? Hebu fikiria ndani ya nyumba yako una redio 1000 na zote umeziwasha. Na zote umezifungulia sauti mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema, tutakwenda kuona huko mbele vitu ambavyo tunajifunza ili tujiandae kabla hatujaingia kwenye ndoa. Kabla hatujaingia kwenye ndoa. Suleiman akasema ni heri nilale darini. Bwana Yesu asifiwe sana. Darini. Na hiyo ni Mashariki ya Kati. Darini kuna joto. Mwambie jirani yako, darini kuna joto. Afadhali joto kuliko kelele za mwanamke. Anasema afadhali nikae kwenye kona ya nyumba, yani panabana, hapana nafasi, sina nafasi ya kugeuka, kuliko kukaa na mwanamke mwenye makelele. Usiongee kwa kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jifunze kujizuia. Jifunze kuongea kwa star. Lile andiko letu sasa. Mithali 15:18. 13. Hebu tuangalie pale Mithali 15:13. Mhubiri 8:1.
Alafu na Mhubiri 8:1. Kwa hiyo ngoja tuanze hiyo Mithali 15:13 Mbona una uhakika na andiko ulionipa? Ngoja nianze na lile la uhakika lililotoka kule nyuma. Ni Mithali 15:3. Sumari ni 8:1, si ndio Mhubiri? Anasema ni nani aliye kama mwenye hekima? Nani ajuaye kufasiri neno? Hekima ya mtu humng'ariza uso wake. Hekima ya mtu hufanya nini? Humng'ariza uso wake. Na ugumu wa uso wake hubadilika. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, ukitaka uso soft, it starts in the heart. Sawa eh? Inaanza wapi? Moyoni. Sasa moyo umekunja, alafu unaweka makeup ya kunyosha uso, haiwezi kunyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, hekima ya mtu humng'ariza uso wake, na ugumu wa uso wake hubadilika. Kwa hiyo kina dada hamzuiliwi kuweka makeup, ila ianze ndani. Nafikiri ndio maana Petro tutakwenda kumuona, alikuwa ni Petro yule, anasema kujipamba kwenu kusio kwa nje, bali kweni utu wa ndani, moyo wa upole nini. Kuna vitu amesema pale ambavyo vinamfanya mwanadada, binti, mwanamke apendeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unajua inapendeza. Hebu sema inapendeza. Uko na mwanamume alafu amekasirika, ala panda juu, alafu umetulia tu unamwangalia, una smile. Smile, unamwambia sawa mume wangu. Sawa mume wangu. Lakini anapanda na wewe unapanda. Hiyo sinema ukiangalia haiko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moto hautulizi moto. Jibu la upole hugeuza wingi wa hasira. Kuna andiko lingine linasema kwamba hasira ya mfalme ni kama moto wa kuzimu, lakini moyo wenye hekima huutuliza. Kwa hiyo hata akija na hasira vipi, ukiwa na hekima utatuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naam, Mithali 16:14, ile hekima itaituliza, sio? Hebu ngoja tuisome alafu twende kwenye andiko ambalo nataka niende. Alafu muda ndio umekaribia kuisha hivyo. Sijui tulipita wapi leo. 16:14 anasema hasira ya mfalme ni kama wajumbe wa mauti, lakini mtu mwenye hekima ataituliza. Yaani hata kama mume wako ana hasira mpaka anataka unasema kwamba ataniua nini, hekima ya Mungu itateremsha moto wa ile hasira iweze kutulia. Okay, hebu turudi pale Mhubiri sura ya 3. Mhubiri sura ya 3. Mstari wa kwanza, mstari wa 3, mstari wa 11. Mhubiri sura ya 3, mstari wa kwanza, mstari wa 3 na mstari wa 11. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Na nachotaka kuchomoa hapo ni jambo. Na katika muktadha wa tunachojifunza, mahusiano ndo jambo lenyewe. Hebu sema mahusiano ndo jambo lenyewe. Alafu anasema na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Hapa nataka nichomoe kusudi ambaye ni sababu, ambaye ni matokeo gani umekusudia kule mwishoni unapoingia kwenye jambo la mahusiano. Usiingie kwenye mahusiano kwa sababu wenzako nao wako kwenye mahusiano. Mtoto wa kike usiingie kwenye mahusiano kwa sababu unatamani kuwa na kijana wa kiume katika maisha yako. Usifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiingie kwenye mahusiano mtoto wa kiume kwa sababu wenzako wote, vijana wenzako wote wana mahusiano, wanakuambia wewe mbona huko kwenye mahusiano? Una matatizo gani? Una shida gani? Wanakuambia kwamba labda wewe sio mwanamume. Naambia mimi sio mwanamume, una uhakika kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe pressured kuingia kwenye mahusiano kwa sababu jambo hilo lina majira yake, na hayo majira yatakupeleka kwenye wakati ambao ni kusudi la kuja kuingia katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukaona kwenye mstari ule wa 3 kwamba kuna wakati wa ni mstari wa 8, samahani. Mstari wa 8, nakumbuka Jumapili iliyopita tulifanya kosa hilo hilo. Mstari wa 8, mstari wa 8. Wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Kwenye tafsiri ya asili hatumii neno kuchukia, anatumia neno wakati wa kuto kupenda. Kwa hiyo kuna wakati wa kupenda na kuna wakati wa kuto kupenda. Alafu anasema kwenye mstari ule wa 11, tuliangalia hili ndio maana sikai sana. Mstari wa 11 anasema kila kitu pamoja na mahusiano amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kwa hiyo mahusiano yakifanyika kwa wakati wa Mungu, kwa namna ya Mungu, hayo mahusiano yanakuwa mazuri. Hebu sema pamoja nami, yanakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusiano, ndani ya mahusiano swala la kupenda, swala la kutii, swala la kuheshimu ni mambo ambayo pia unaweza ukajifunza. Kwa hiyo ukijikuta uko kwenye mahusiano ambayo hukuyapangia, lakini umefanya makosa yakakutumbukiza kwenye mahusiano, sasa jifunze kupenda. Hebu sema nitajifunza kupenda. Jifunze kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mume na mke jifunzeni kunyenyekeana. Kunyenyekeana. Sasa hebu twende kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora sura ya 2 na mstari wa 7. Wimbo Ulio Bora. Na wasihi, anasema, na wabembeleza. Ninatamani hiki kitu mkishike, ndio hilo neno na wasihi. Enyi binti za Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa ni mji katika Agano la Kale, katika Agano Jipya Yerusalemu ni moja ya majina ambayo kanisa linajulikana kwayo. Kwa hiyo ni salama kusema kwamba Mungu anasema na mabinti walioko kanisani. Anasema kwa paa na kwa ayala wa porini. Anasema msiyachochee mapenzi. Hebu sema pamoja nami, mapenzi yanaweza yakachochewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa napotafakari hili andiko na kujiuliza kwa nini? Kwa nini ni mtoto wa kike tu anasemeshwa? Kwa nini mtoto wa kiume hasemeshwi? Kwa nini mtoto wa kiume anaambiwa yeye asichochee mapenzi kabla wakati wake? Tulisema ile Jumapili iliyopita, wewe mtoto wa kike ndio una uamuzi wa kuliendeleza au kulikata. Mwambie jirani yako, watoto wa kike wana uamuzi wa kuliendeleza au kulikata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Na tuliona vitu vitatu kuhusu mapenzi. Tuliona vitu vitatu kuhusu upendo wa kimapenzi. Upendo wa kimapenzi unaweza ukachochewa. Upendo wa kimapenzi unaweza ukaamshwa. Upendo wa kimapenzi unaweza ukasubiriwa ukaja ukaamka wenyewe. Ni vizuri usubiri uje uamke wenyewe, kwa sababu utaamka wenyewe kwa wakati ule ambao unahitaji kuwa na mahusiano, na hayo mahusiano na sasa unahitaji, kwa sababu kuna tofauti ya kuhitaji na kutaka. Unaweza ukataka mahusiano ili ueleweke na wewe una wa kwako, lakini ukahitaji mahusiano kwa sababu wakati wako wa kuoa au kuolewa umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naposema wakati wa kuoa au kuolewa umefika, simaanishi necessarily kesho, wiki ijayo, mwezi ujao au mwaka ujao, lakini huo msimu wa kuhitaji kuingia kwenye ndoa umefika. Na ndoa ni kitu cha ajabu sana. Hebu sema pamoja nami, ndoa ni kitu cha ajabu sana. Kinawafanya wote wawili walio katika ndoa kuwa bora zaidi kuliko walivyokuwa kila mmoja alipokuwa peke yake. Inawafanya wawe bora zaidi wote wawili kuliko walivyokuwa kabla hawajaja pamoja. Kwa hiyo kumbuka hilo, mapenzi yanaweza yakachochewa. Na binti ameelekeza kwa binti kwa sababu kwa binti upendo wa kimapenzi unaweza ukachochewa na maneno mazuri. Upendo wa kimapenzi unaweza ukachochewa na kujaliwa. Upendo wa kimapenzi unaweza ukachochewa kwa kupewa zawadi. Upendo wa kimapenzi unaweza tu ukachochewa ndani yako kwa sababu huyo kijana au huyo mtoto wa kiume ana kitu ndani yake ambacho wewe tu naturally unakiadmire. Naturally unakiadmire. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wa kike pasipo kujua, na naposema pasipo kujua na maanisha subconscious, na shindwa kupata Kiswahili kizuri cha subconscious, lakini niseme ni kujua pasipo kujua, subconscious. Mtoto wa kike wakati anapoangalia, anapokutana na wanaume, kuna yule subconscious binti ndani yake ambaye akimwona mwanamume anayejielewa, hebu sema anayejielewa, Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye anaonekana anaweza akailinda familia yake. Hebu sema anaweza akailinda familia yake. Anaonekana anaweza akaitunza familia yake. Sema anaweza akaitunza familia yake.
Anaonekana kwamba huyu yani hakuna hatari inaweza kanipata hivi hivi, huyu atanilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akimwona mwanamume ambaye huyu mwanamume ni anaonekana ni mtu ambaye nikiwa nimevunjika ataniunga. Hebu sema ataniunga. Hivi vitu mtoto wa kike subconsciously anaanza kushortlist. Hebu sema anaanza kushortlist kwamba huyu, this is husband material. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna wavulana wanajua this is boyfriend material, this is lovers material, but this is husband's material. Atanifaa mimi kama mume na atawafaa watoto wetu kama baba. Sasa wewe mwanamume, Mungu akutengeneze uwe mtu wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vitu ambavyo vinachochea, vinachochea, vinachochea. Mtoto wa kike unapomwona mtu anatumika hapa, anaimba vizuri au anacheza mpira vizuri au anaigiza filamu vizuri, usipende anachokifanya, kwa sababu anachokifanya sicho kitakachokuoa. Yeye ndo atakuoa. Hebu sema yeye ndio anaoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosea ukapenda gift, tuseme kwa mfano ni mwimbaji mzuri, ni kiongozi mzuri wa ibada kama Zoravo. Alafu leo Zoravo hayupo, kwa hiyo siwezi kumtania moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Fahamu mkiingia ndani hata kuwa anaongoza sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuwa mume wako. Na kiongozi wa sifa mbali, mume mbali. Au unamwona Sam vile anapiga kinanda, da, zile nani progression zake. Mtanunua kinanda mkiweke ndani. Kupiga kinanda ni kitu kingine. Swala la kuwa mume, hebu sema pamoja nami, mume ni kitu kingine. Kwa hiyo mapenzi yako kwa ajili ya mtu yanaweza kachochewa, yanaweza kaamshwa na vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtoto wa kike kuwa makini, hayo mapenzi unayoyasikia yameamka yenyewe au yameamshwa? Kwa sababu mtoto wa kike fahamu, yani kila tu unapokuja kanisani, kijana huyo huyo anakuambia umependeza nywele. Kijana huyo huyo anakuambia umependeza, umependeza, na siku zingine anakuambia umependeza wakati we mwenyewe unajua hujapendeza. Kuna kitu anakiamsha ndani yako. Kuwa makini. Hebu sema nitakuwa makini. Sasa sisemi kwamba huyo mtu wa kwako anaweza asiwe hivyo. Ni kwamba tu itakusaidia kudiscern. Hebu sema hilo neno kudiscern. Kupambanua, kuona tofauti iliyoko katika kitu. Na ndio maana saa zingine watu wakishafika, unajua kuna mtu mmoja nilikuwa namsikiliza mama mmoja mhubiri, nafikiri wa Nigeria, anaitwa Femi. Femi analetwaga sana hapa nchini na dada Rose Sheboka. Akasema kwamba marriage is blind. Anasema love is blind but marriage is an eye opener. Kwamba upendo ni upofu, lakini ukiingia kwenye ndoa ndio utajua. Sasa usije ukajuta hicho utakachojua ukiingia huko ndani. Kwa hiyo unahitaji kuwa na akili timamu. Nisaidie kumwambia mwenzako, sema tunahitaji kuwa na akili timamu. Angalia, anarudia haya maneno, Wimbo Ulio Bora 3. Wimbo Ulio Bora sura ya 3. Wimbo Ulio Bora sura ya 3. Anasema na wasi enyi binti za Yerusalemu. Alafu ndani ya moyo nasikia neno likija anasema msiharibiane sifa. Msiharibiane sifa. Yaani unamwewe kuna kijana fulani au kuna binti fulani kwako wewe unaona hana zile sifa, hana zile sifa. Kwako hana sifa, lakini kuna kwa mtu ambaye yani hizo sifa zimetosha. Hebu sema hizo sifa zimetosha. Kwa hiyo usimharibie sifa mwenzio. Kama sio wa kwako, piga keep left, endelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini. Anarudia, msiyachochee mapenzi wala kuyamsha hata yatakapoona vema. Kuna wakati yatakapotaka yenyewe, andiko tulilotoka, alafu hili ni yatakapoona vema. Anaposema yatakapoona vema yenyewe, manake usiyafosi. Ukiona uhusiano unaufosi, it is not meant to be. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Usilazimishe. Wimbo Ulio Bora 8. Wimbo Ulio Bora sura ile ya 8 mstari wa 6. Mimi sidhani mapenzi ni katika mahusiano Kumpenda mtu ni kitu ambacho inabidi pako kamwambie Mungu, Mungu mimi nimempenda lakini hanipendi, mfanye anipende. God will never force anyone to love you. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ndani ya moyo wa kila mwanadamu uko upendo, upo. Kama haujaelekea kwako sio wa kwako. Yaani kuna mahali tu akifika chemchemi za upendo zitafunguka tu zenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, mbona leo hamnitii moyo? Mbona mko kimya sana? Bwana Yesu apewe sifa. Wimbo ulio bora 8 mstari wa 6 na wa 7. Anasema hivi, nitie kama muhuri moyoni mwako. Sasa kwenye Kiingereza anasema kwamba anatumia ile neno muhuri, anatumia neno seal ambaye ni muhuri wa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yule wa kwako utamsikia anakaa moyoni kama muhuri wa moto. Yaani kila ulipo utakuwa tu, yani ukifikiria tu unamfikiria yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu ambaye inabidi ujitahidi kumfikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo, angalia, ambako ni Kiingereza neno, kwenye neno la asili hatumii neno upendo, anatumia neno mapenzi, eros. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana upendo una nguvu kama mauti. Yaani mtu akipenda na ni upendo kweli, yani hata uue, utishie kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua ndo asili ya Valentine's Day, unajua eh? Kwamba mtu alipenda na pamoja na kwamba aliambiwa aache kupenda la sivyo atauawa, akasema ua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo una nguvu kama mauti. Ndio maana usije ukaamsha upendo alafu ukaenda mahali ambapo sio sahihi. Yaani hata ukitishiwa kufa. Mimi kuna mtu namfahamu, nilikuwa naishi naye kule magorofani. Huyo binti tulikuwa tunaishi naye pale magorofani. Huyo kijana naye alikuwa anaishi pale pale magorofani. Yule baba yule binti alimfunga yule kijana, lakini bado alipotoka akaja akagonga kwenye hiyo nyumba, naomba kuonana na fulani. Yaani alifungwa na bado alipotoka akaja hapo hapo, sio kwamba anaenda mtaani, alikuja hapo hapo. Yule mzee akatoka akasema, wewe kijana nikufanye nini? Nipe tu binti yako, yataisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwisho wa siku akaoa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani yule kijana anajua kabisa yule mzee anaweza kumpiga risasi. Yule mzee akamuuliza, siku ile nilicheka sana. Alimuuliza, wewe kijana, nikufanye nini? Yule kijana utafikiri anaongea na sawa yake. Ambia baba, nipe tu binti yako, haya yataisha. Yule mzee akamwangalia, akasema sasa sikia kijana, nenda kazungumze na watu wa kwenu, wafuate taratibu uje umchukue huyu binti unaendelee usumbufu. Maana amemfunga. Hebu sema amemfunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe wa kwako kosa tu kidogo amepeperuka. Ah, huyo sio. Huyo sio. Huyo sio, usiumie, siye, siye, siye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu upendo na nguvu kama nini? Mauti. Yaani ukitaka kumaliza ua. Lakini hali mradi yuko hai ataendelea kupenda ili liishe, nipe binti yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwa maana upendo una nguvu kama mauti na wivu ni mkali kama ahera. Unajua kwamba unampenda mtu kwa sababu una wivu kweli kumwelekea. Sasa ule wivu ucontrol. Mgeukie jirani yako mwambie control wivu wako. Lakini usiuue. Huyo mtu ambaye hasikii wivu na wewe, mme wangu naomba nitoke na fulani, sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana wa kiume anaaga, anaenda kwamba leo naenda mahali fulani na nitakuwa na binti fulani. Anasema unajua mimi mzungu, I understand. Hakuna cha uzungu. Una wivu na una upendo. Una wivu na una upendo. Na kanisa liseme Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ogopa mwenzi wako akianza kupoteza wivu kwa ajili yako. Ana wivu na nani kama sio na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mwako wake, yani intensity yake, mwako wake ni mwako wa moto. Mapenzi ni intense. Hebu sema mapenzi ni intense. Wale ambao wameshawahi kupenda mnajua unasikia kama moto hapa kifuani, si ndio? Jamani msijifanye mmeokoka sana, si ndio? Si unasikia kama moto unawaka hapa kifuani? Hallelujah. Sio moto mbaya, lakini kuna ile passion, yani kuna mahaba, kuna kitu unasikia hapa ndani. Huambiwi, uelewi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio upendo huo. Hebu sema ndio upendo huo. Sasa unatakiwa kumuoa mtu wa hivyo. Unatakiwa kuolewa na mtu wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikie watoto wa kiume, tendo la ndoa sio la kwanza kwenye kuoa. Ni unasikiaje ndani kuhusu yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unavyosikia, nataka niseme mambo ya kiutu uzima kidogo hapa, nisikie vizuri, funga mkanda. Unavyosikia moyoni mwako kumwelekea mtu, kutaamua utakavyosikia wakati unaposhirikiana naye katika tendo la ndoa. Najua mmeokoka sana, mmenyamaza, lakini mmenielewa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwanza ni vile unavyosikia ndani. Vile unavyosikia nini? Ndani. Sio kwamba twende nitajifunza kumpenda huko huko. Stop that. Lazima passion iwepo. Passion iwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unasikia watu nani, unajua nani, dada yangu, si unajua kule kusini kuna ile mboga mnakula inaitwa sunga. Mchunga. Ni mchungu. Lakini wanaupenda. Unasema kitu gani kinamfanya huyu mtu ale mboga chungu hivi na anaifurahia? Inaanza upendo ndani. Alafu inabadilisha vile ile ladha ambayo unasikia ya kitu unachokula. Kwa hiyo mwako wake, hebu sema mwako wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiulize swali, huyo mtu ulioko naye katika mahusiano una mwako ndani kwa ajili yake? Kama una, inabidi utumie kichwa chako zaidi kwenye mahusiano kuliko unavyotumia moyo wako. Jiulize swali, uko mahali sahihi? Anasema na miali yake ni miali ya Yahu. Yahu ni moja ya majina ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kwamba inawaka tu ndani, yaani miali manake ule upendo unatoka. Love is divine. Hebu sema love is divine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maji mengi hayawezi kuuzimisha. Ndio maana usiuamshe, ukiamka utashindwa kuuzima. Ukaamka mahali ambapo sio sahihi, utashindwa kuuzima. Nani yule Samson aliruhusu moyo wake umpende binti wa Timna. Alafu wazazi wake alipomwambia kwamba huyo sio binti sahihi, akasema nipeni kwa sababu nimempenda. Yaani aliruhusu moyo wake umpende kabla ya kuangalia kwamba je, natakiwa kweli kumpenda. Baadaye ikashindikana kuzima ule moto. Na unaposhindwa kuzima moto wa upendo ukaupeleka mahali sio sahihi, ule moto baadaye utakuja utakuzima wewe. Utakuzima wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maji mengi haiwezi kuuzimisha upendo, wala mito. Utaleta fire baada ya fire baada ya fire, watamaliza maji, ule moto hauzimiki. Kwa usiuwashe, usiuwashe, usiuchochee, acha uwake wenyewe. Wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, kwamba binti yetu, achana na yule kijana basi, tutakujengea nyumba. Sema mimi sitaki nyumba yenu, mnanijengea, nitaenda kuishi kwenye chumba na huyu mtu ninayempenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hakikisha unafungua moyo kwa mtu sahihi. Sema nitafungua moyo kwa mtu sahihi. Anasema kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na tutakapokuja Jumapili ijayo, bendi naomba msogee, kwa sababu nikisema nianze ili andiko nitapitisha muda wangu. Naona muda unakaribia kuisha, lakini hautoshi kuanzisha andiko lingine. Lakini tutakapokuja Jumapili ijayo, tutaanza kuangalia kuna kanuni ambazo zimewekwa kwenye neno za jinsi ya kuhusiana. Hizi kanuni ambazo zimewekwa za jinsi ya kuhusiana zitatulinda tusije tukaamsha tukachochea mapenzi kabla wakati wake. Zitatusaidia ili tusije tukakutana na hali hiyo ya upendo na nguvu kuliko mauti mpaka tunashindwa kuumaliza. Yaani itatusaidia kusafiri vizuri kwenye eneo la mahusiano ili tuje tupate matokeo yaliyo sahihi. Lakini naomba nisaidie, kama umekaa karibu na kijana na unahisi huyo kijana hajaoa, hajaolewa, hebu mwambie unahitaji kujua namna sahihi ya kuhusiana. Mwambie unahitaji kujua namna sahihi ya kuhusiana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozungumza kuhusiana kwa namna sahihi katika karne ya 21, usifikiri tunazungumza jambo la kiwepesi. Ni challenge kubwa sana kuhusiana kwa namna sahihi. Na tunaposhindwa kuhusiana kwa namna sahihi, itapelekea ndoa zisizo sahihi.
Na ndoa zikiwa sio sahihi itapelekea familia pia ambazo sio sahihi. Kwa hiyo kabla ya kutibu ugonjwa ambao tunauona kwenye familia huku katika nyakati zetu, tuanze huku mahali ambapo mambo yanaharibikia kwenye mahusiano, alafu tutakwenda kuangalia kanuni za Mungu ambazo zinatawala masuala ya ndoa, alafu tutakwenda kuangalia kanuni za Mungu zinazotawala masuala ya familia, alafu Mungu atatusaidia. Tutakuwa na mahusiano bora, tutakuwa na ndoa bora, tutakuwa na familia zilizo bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui umesikia nini nyumbani mwa Bwana leo. Unahitaji kuzungumza nini na Mungu katika nyumba ya Mungu leo? Hebu zungumza naye kwa sababu Mungu yupo katikati yetu. Zungumza naye kwa habari ya kile ulichokisikia. Unahitaji kupona, unahitaji kuweka sawa, unahitaji kusikia zaidi. Hebu mwambie Mungu katika siku zinazokuja tunaposikia kwa habari ya mahusiano, endelea kusema na mimi, endelea kuniponya, endelea kuniganga. Hallelujah. Sema tuna Mungu pale ulipo.
Haleluya. Tusimame kwa pamoja basi tumwabudu Mungu wetu.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Wakati tunaendelea, moja ya siri za kujiachia kwenye uwepo wa Mungu kuabudu, unaruhusu uwepo wa Mungu uje ushughulike na moyo wako na kuuponya na kuuganga na kuweka sawa.
Roho Mtakatifu,
Kwa hiyo jiachie unapoabudu katika uwepo wa Mungu ili uwepo uachiliwe kule ndani, mahali ambapo marekebisho yanahitaji kufanyika na ni Mungu tu ndo anaweza akayafanya.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Tuimbe wote kwa pamoja kama Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
Oh, oh, oh,
Roho Mtakatifu,
oh, Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
Oh, Mtakatifu, oh,
Roho Mtakatifu,
funulie
Nyinyi mvumilie kusimama hapa, lakini tuna wakati mzuri wa kumwabudu Mungu. Nataka nikuambie kitu kimoja kwamba utoaji una asili katika Mungu. Utoaji ni ibada, na ibada yenyewe ina asili yake katika Mungu. Kuna nature ya kimungu ndani ya utoaji, kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu yule wa kwanza kabisa, wakati anapuliza ile pumzi ya uhai ndani yake, aliingiza ndani yake na ibada ya kumwabudu yeye pia. Kuna andiko moja anasema ametuumba ili tumwabudu, tumsifu. Kwa hiyo utoaji ni asili ya Mungu ndani ya mtu. Na adui alichokifanya baada ya kumvuruga Adamu katika bustani, alivuruga ile ibada ya mwanadamu kwa Mungu. Alivuruga ule utoaji wa mwanadamu kwa Mungu. Yesu alipokuja, alikuja kurejesha kile kilichopotea, na ni pamoja na utoaji kwa mwanadamu. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 4 mpaka wa 5, mimi hapa naamsha tu imani yako, usifikiri na leta neno la kukuchuna, hapana. Naamsha imani yako ili umtolee Mungu aliyekuumba ili uweze kumwabudu. Anasema siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Hebu wote tuseme kwa sauti, utoaji wa sadaka ni kuabudu. Ni ibada mbele za Bwana. Na hii ni safari yake. Siku ya tatu akielekea katika mlima ambao Mungu amemwelekeza ili aende kumtoa Isaka. Ili aende kumtoa Isaka. Ukisoma Mwanzo sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 25, anasema Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia tutakwenda pamoja nasi, watakwenda pamoja nasi. Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana imetupasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana. Tafsiri nyingine anasema tupate kumwabudu Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwacho inatupasa kumtumikia Bwana. Kwa hiyo sasa, kama utoaji ni ibada, uwe na uhakika utoaji wako unahusiana sana na moyo wako. Moyo. Ndio maana unapokuja kutoa, Mungu anachoangalia ni moyo wako na sio kile ambacho unatoa pale. Anaangalia ile ibada ambayo inatoka ndani ya moyo. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni, si kwa lazima, sio kwa huzuni, kwa maana Mungu humpenda mtu yule atoae kwa moyo wa ukunjufu. Na lazima ujue ya kwamba Mungu anapokea ibada. Unapotoa ibada kwa Mungu, Mungu anapokea ibada. Matendo 10 mstari wa kwanza, Kornelio alitoa sadaka na alikuwa akiwapa watu, lakini Mungu aliipokea sadaka ya Kornelio, alipokea ile ibada, na kupitia ibada hiyo ya utoaji Mungu alisema na Kornelio. Alituma mtu, akamtuma Petro aende kumwambia limpasalo kufanya. Kwa hiyo katika utoaji wa sadaka kama ibada, uwe na uhakika Mungu anaongea. Unaweza ukachokoza ufunuo wa Mungu Unaweza ukamchokoza Mungu aseme kwa sababu umemtolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umemwabudu kwa sadaka yako. Francis, njoo huku. Hebu angalia Mwanzo 8. Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8 kuanzia mstari wa 20 mpaka 21. Mwanzo sura ya 8 20 mpaka 21. Anasema hivi: Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu. Hebu wote tuseme, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya haya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ile sadaka, ile ibada inayotolewa kutoka ndani ya moyo wa Nuhu inaenda kuuchokoza moyo wa Mungu, na Mungu akasikia ile harufu ya kumridhisha akasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka yako hebu iambatane na moyo wako, mtolee Mungu, mwabudu Mungu, na uwe na uhakika Mungu anapokea hiyo ibada ya sadaka. Haleluya, watu wa Mungu. Hebu mshangilie Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kipekee kusimama tena mahali hapa. Hapa sio mahali pa kupazoea, lakini namshukuru Mungu kwa sababu hapazoeleki pia. Wiki iliyoanza Jumatatu tulikuwa tunatoka kwenye huduma iliyoandaliwa na mtumishi wa Mungu Zoravo. Sasa katikati ya ile safari nilikuwa ninaendesha gari. Katikati ya ile safari ghafla nikaanza kujisikia vibaya sana. Nikasema ngoja nikaze. Nikakaza. Nimeenda, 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 nikafika sehemu nikamwambia ngoma ikawa nzito sana. Nikamwambia Po, ndugu yangu njoo nisaidie kuendesha gari, sijisikii poa. Nikarudi nikakaa nyuma. Nilikuwa na ndugu zangu kama watano kwenye gari. Baada ya hapo sasa nilipokaa nyuma, sijawahi kuteseka, sijui, sina ufahamu, labda nilivyokuwa mdogo, lakini sijawahi kuumwa kama nilivyoumwa kwa kiwango kile pale. Kutokea sehemu panaitwa Mikese mpaka TMJ Dar es Salaam, sijawahi kuumwa kwa kiwango hicho ambacho niliumwa pale. Mpaka kuna saa nikawa namuuliza Mungu, ni nini hichi? Yaani homa sio homa, malaria sio malaria. Nimefika TMJ pale, kwanza waliponiona tu, daktari aliponishika akaandika vitu, sijapimwa, sijafanya nini, nikatundikiwa drip kama 4 pale pale fast. Nikapigwa drip 4 pale ndo nikakaa sawa. Cha kushangaza ni kwamba nilikuwa nasikia njaa sana, lakini sina appetite ya kula. Kila nikiwaza chakula kwenye mindset yangu natapika. Yaani nikiwaza tu, sijala sijafanya nini, nikiwaza tu natapika. Baadaye daktari akaniambia, ndo ameshanipima sasa, akaniambia una malaria ya mwisho kabisa, haijawahi kutokea. Ukipata muda wa kupumzika pumzika. Umeona? Nikaja nikawaza kweli sijawahi kupumzika muda wa kutosha kwa sababu nachelewa kulala na wahi kuamka. Nikaja nikaona ni sawa, lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu yani sijawahi kuteseka kama nilivyoteseka vile. Namshukuru Mungu kwa sababu ameniponya. Kwenye Zaburi ya 103 anasema atakuponya magonjwa yako yote, atakusamehe dhambi zako zote na ataokoa uhai wako na kaburi. Mungu ameniponya, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Sio kitu cha kujivunia sana, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ameniweka hai. Nashukuru pia kwa ajili ya maisha. Asante sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Carlos. Nilipotolewa sasa hospitali, yani asubuhi asubuhi alinipigia simu, ilinitia moyo sana. Nikasema da, kumbe ningefariki hapa pastor angekuwepo. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wanaotufuatilia. Hatutakufa mpaka kazi ya Mungu itimie. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ambaye uko hapa usije ukafikiri pastor kufuatilia, na kufuatilia sana. Ukitaka kujua unafuatiliwa, haribu.
Amina. Barikiwe kijana. Sasa hebu Kuna watu ambao wangetamani kushiriki na sisi sadaka moja kwa moja kule waliko. Yaani wangetamani muda huu na wao wenyewe fanya nini? Watoe sadaka. Sasa nimewakubalia, nikamwambia hili nitalifikisha kwa pastor. Sasa nalifikisha kwa mtindo huu. Mweka hazina Silas, fanya mpango sasa, kuwe na namba pale. Yaani ina maana pale wakati wanaangalia hivi pale kwenye YouTube kuwe na namba hiyo ili na wenyewe washiriki moja kwa moja. Bwana asifiwe. Sasa hiyo mamlaka umepewa kijana, mtumikie Mungu hapo. Tunaomba ukimaliza kutoa sadaka usiondoke. Rudi keti, tutamaliza pamoja muda sio mrefu. Mungu akubariki. Pamoja na neno lote ulilosikia, unataka nikuombee? Wewe andaa sadaka yako njoo utoe. Karibuni.
Haleluya. Haleluya. Una nguvu, una nguvu, ewe Yesu. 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 Una nguvu Bwana, una nguvu Bwana, una nguvu Bwana, una nguvu, ewe, una nguvu Bwana, una nguvu Bwana, oh, oh, Bwana una nguvu, Bwana Yesu, una nguvu Bwana, Bwana, Bwana una nguvu Bwana, Bwana, Bwana una nguvu Bwana, Bwana Yesu, Bwana una nguvu Mfalme, oh, oh, oh. Ni yule, ni yule, ni yule, ni yule aliyemfufua Lazaro toka kwa wafu. Ni yule, ni yule, ni yule, ni yule, ni yule aliyemfufua Lazaro toka kwa wafu. Ni yule, ni yule, ni yule, ni yule, ni yule Bwana aliye toka kwa wafu. Ni yule, Haleluya, haleluya.
Amen. Hakika ni yule aliyemfufua Lazaro ndiye aliyekufa kwa ajili yetu. Wangapi tunamfurahia huyu Yesu? Makofi tena kwa mfalme wa wafalme. Haleluya, haleluya. Amen. Nichukue fursa hii kuwakaribisha wageni wote mliojumuika pamoja na sisi. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, tafadhali mahali ulipo naomba usimame. Tunafurahi kuungana na wageni wote. Usione aibu, sisi ni waamini, ni wanafamilia. Kwa unaweza kusimama mahali ulipo, sitakuita mbele. Najua wengine kuja mbele ni kamzozo, na uzuri ninawajua wageni. Naomba usimame mahali ulipo mgeni. Makofi kwa mfalme. Usikae mgeni, usikae, usikae. Wageni mmeisha? Aya, karibu sana mgeni. Tumefurahishwa na uwepo wako. Amen. Unaweza kukaa. Ifuatayo ni ratiba ya ibada zetu. Siku ya Jumatatu, Jumatano pamoja na Ijumaa ya wiki hii tutaendelea kukutanika kwa ajili ya maombi kuanzia saa 11 kamili jioni mpaka saa 2 kamili usiku. Saa 11 kamili jioni mpaka saa 2 kamili usiku. Ni Jumatatu, Jumatano pamoja na Ijumaa. Lakini siku ya Jumamosi pia ni siku ya maombi, lakini Jumamosi hii hatutakuwa na maombi kwa sababu ya kuna ratiba ambayo inaendelea siku hiyo ya Jumamosi. Kwa hiyo kwa wale ambao mmehudhuria leo na labda haupo katika group la maombi, naomba.